Crazy Rocket now available on PMBet.
Ndio kwanza tumeanza, wala msiwe na haraka. Hii shughuli bado ndo kwanza mbichi. Baada ya mwenyekiti wa klabu ya Simba kuzungumza, burudani ndio zitaanza sasa. Tuko na mtoto wetu Tundaman, tuko na kijana wetu Whozu, yani ndo kwanza tumeanza. Lakini mwenyekiti hapa ameniambia nimsimamishe tena dada Doreen, simama. Simama. Asante sana. Wauni wanapenda kukuona, au sio bwana? Si mna enjoy? Si mmefurahi? Simama tena, simama. NMB karibu yako, huyo ndo karibu yetu. Karibu mwenyekiti.
Haya, unajua Simba hiyo ndo tabu ya Wamakonde, ukimpa sehemu lama na yeye aonyeshe makeke yake. Sasa wewe umetaka kumtambulisha dada yetu hapa, mimi sijui huko nyumbani ataenda kuulizwa maswali ya aina gani. Mimi nataka nimtambulishe mtu ambaye atakuwa na nasaba ya karibu zaidi na wanasimba wote. Haya, ngoja kwanza atembee kufika hapa. Tulitoa ahadi ya kutambulisha moja katika sajili zetu hatari. Hizi hapa. Simba! Simba! Sasa jamani, kama itakuwa tunafanya ghasia hivi, tulitegemea tuwatambulishe wengine. Ikiwa ghasia namna hii mnawakinga wenzenu, itabidi tuzuie hili zoezi, si ndio jamani? Mkiahidi utulivu, tutawatambulisha wachezaji wetu wapya ambao wamejiunga na timu yetu, sio wale wa kuokoteza, ni wachezaji wa maana sana. Haya, sasa huyu bwana toa salamu na lile ambalo nilikuwa ni jukumu langu kabisa yeye kulifanya baada ya muda. Karibu, you may have a seat.
Mmemuona? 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 Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Sio tu Onana, ni MVP. Nini? Tena? Tena? Sasa tuseme kwa pamoja. Onana! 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 Huyu hapa mwamba amefika. Mchezaji amekuja Simba Sports tayari ameshang'aa. Sio mchezaji anakuja amepauka. Mchezaji amepauka kweli kweli. Mwamba amekuja ameng'aa, na hapa bado hajaanza kula mema ya Simba. Ana goli 16, ukijumlisha 16 za Saido ngapi hizo? Hizo peke yake msimu ujao. Ndio kwanza kazi imeanza. Mwamba una huyo shughuli, anatokea kulia, anatokea kushoto, anafinya, tambulisha nani? Beki Onana. Onana tuta kushoto kuvuja, kulia kuna vuja. Nenda kafunge baba. Asante sana.
Haya, nashukuru sana.
Ndugu yangu Philbert Mponzi ambaye ni kaimu mtendaji mkuu wa NMB, ndugu Philbert Kasmir ambaye ni mkuu wa wateja katika NMB. Niseme tu kwamba kwa uongozi wote mliofika hapa na wale ambao hawakufika hapa, lile ambalo mmelisema kwamba ukaribu wa nguvu, sisi tunaamini kabisa. Wajumbe wenzangu wa bodi ya Simba ambao wako hapa na wengine kupata fursa ya kushiriki tukio la leo, tunaamini kabisa kushirikiana nanyi tupa nguvu ya kuweza kufanya kazi kufikia mafanikio. Wanasimba wenzangu, tumeingia mkataba wa mashirikiano. Hii ndiyo ambayo inatupa nguvu ya kusajili wachezaji, inatupa nguvu ya kuendesha timu na inatupa nguvu ya kufanya vizuri. Maelezo yaliyotolewa yote kuhusiana na mfumo wa hizi kadi tumeyasikia. Yule ambaye maelezo haya yatawekwa kwenye mitandao yote ya Simba na NMB. Nenda pitia, elewa, nenda kashiriki kwenye kufungua kadi yako, akaunti yako na NMB. Kwa awali tulikuwa na mkataba na taasisi nyingine ya kifedha. Wale wote ambao walikuwa na accounts katika hiyo taasisi, sasa ni wakati wao mwafaka wa kuhamishia akaunti zao kwenye mshirika wetu ambaye ni NMB. Maswali yanayohusu kadi za washabiki zinatoka lini, zitaanza lini, zinaenda wapi? Jibu sahihi kuhusiana na kadi hizo ni hili. Nenda kwenye account, I mean, wakala wa NMB wale wakubwa na matawi ya NMB kafungue. Yule ambaye ana kadi yake tayari ya NMB na akaunti yake, unao uwezo wa kubadilisha kadi yako ile ya kawaida ambayo ina nembo nyingine na ukasema nipe nembo ya Simba. Nadhani hilo ni jambo ambalo wenzetu wa NMB wamekubali kulifanya. Tunaendelea kufanya jitihada kubwa na maboresho. Tuko kwa pamoja na mshirika wetu katika uendeshaji wa club Mohamed Dewji. Tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake, lakini tuniseme kwamba kazi hii tuliyoianza leo na ninyi NMB, tutasafiri na ninyi hapa Tanzania, nje ya Tanzania na kote duniani. Simba ni timu ambayo ina nguvu kubwa na imefikia kwenye hatua nzuri. Umesema hapa mtendaji wetu wa NMB kwamba Simba imekuwa ranked ya 7. Kuwa ranked ya 7 sio jambo ambalo linafanywa na Shirikisho la Soka Tanzania au Simba. Inafanywa na watathmini ambao wanasimamia soka barani Afrika kwa kupata idhini ya FIFA. Kwa hiyo wale ambao wanahisi kwamba timu zao hazijafikia hata kwenye 10 bora, wajiulize wao wenyewe wamefanya nini na walifikaje hapo walipokuwa. Ndugu zangu wana Simba,
Crazy Rocket now available on PMBet.